Assalamu alaikum, mambo vipi wapendwa watazamaji wa Rukias Kitchen? Leo tujifunze jinsi ya kupika maboga boga, yani fried vegetables kwa njia rahisi na tamu sana. Moja kwa moja tutaanza na pishi letu. Nitaanza kukata mboga mboga zetu. Nimeonelea nifanye hii video ya kukata mboga mboga, maana najua wengi wenu nikisema cauliflower hawatojua. So utakata cauliflower yako, alafu utakata hiyo kimea cha juu, na pia utachukua broccoli. Sijui broccoli tunahitaji Kiswahili, lakini nimesema ni broccoli. Utakata, alafu pia utatoa kimea cha juu kama vile ulivyokata cauliflower. Alafu utachukua bamia zako, yani mabenda. Unaweza kukata bamia zako kwa vipande vidogo vidogo ama ukakata kwa urefu kama unavyoona katika video, na utaendelea kukata mboga mboga zingine hivi hivi, karoti, green peas ndefu utakata hivi hivi. Maliza kukata mboga mboga zetu, sasa ni wakati wa kukaanga mboga mboga zetu zote ambazo tumezikata. Hakikisha umezikosha vizuri na utaweka mafuta katika pan ama katika karai na wacha mafuta yapate moto, alafu utakaanga mboga mboga zako zote. Hapo niko na cauliflower, broccoli, biringanya, bamia, karoti, green peas ndefu na pamoja na njegere. Hizo nitazikaanga zote, alafu nitaweka kando katika sahani. Tutakaanga mboga mboga zetu kwenye tomato. Utachukua pani yako na utaweka mafuta kiasi. Nimetumia mafuta yale yale ambayo nimeyatumia kukaanga mboga mboga zangu. Utachukua kitunguu chako cha maji na utakikaanga, alafu utachukua kitunguu chako saumu, nimetumia vipande kama vinne, nitazitwanga alafu nitazikaanga pamoja na vitunguu takribani dakika 2 hivi mpaka 3. Alafu tutatangulia na kuweka nyanya. Mimi nimetumia tomato za mkebe, ama unaweza kutumia freshi kama 3 ama 4 ikiwa ni ndogo. Utaweka na pilipili boga ya kijani ambayo nimeitwanga, na nitaweka na spices. Spices unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza. Mimi nimeweka paprika kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, manjano kijiko kimoja cha chai, curry powder kijiko kimoja chakula, royco kijiko kimoja chakula, pamoja na kidonge cha supu yani Maggi, ama pia unaweza kutumia Jumbo. Changanya vizuri, alafu wache tomato zako zipikike takribani dakika 5 mpaka nyanya zako zivurugike. Tomato zako ama nyanya zako zikishafurujika na kujitoa mafuta kama hivi, mwisho kabisa utaweka mboga mboga zako ambazo tumezifry hapo mwanzoni na utachanganya vizuri na tomato na utakamulia na maji ya limao ama ndimu kuongeza ladha nzuri katika maboga zako. Alafu utafunika uache yapikike takribani dakika 5 na maboga yako yatakuwa yako tayari. Maboga yetu ama veggies zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, yako na mvuto na ni matamu na ni rahisi sana kutengeneza haya maboga. Unaweza kula kwa mkate wa jemi, mkate ya chila, mchele ama kitu chochote ambacho utakachopendelea, na enjoy maboga yako. Na ikiwa utajaribu hii recipe, please kuja katika comment section upate kunijulisha ama utume mirejesho katika Instagram yangu natumia Rukia Laltia, na usisahau kulike, ukilike inakuza ukuaji wa channel yangu, na usubscribe na kushare na wengine. Na asanteni tena na kwaherini, bye bye.